Hakika alikuwa ni jabari, mpiganaji na mwongoza njia, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amezungumziwa kwa mengi mazuri na wakazi wa mji huu wa Shinyanga, wakimkumbuka jinsi alivyounganisha Watanzania kuwa ndugu licha ya kuwa na makabila mengi, lakini baba wa taifa aliifanya nchi ya Tanzania kuwa na umoja.
Watanzania tunaishi kwa amani, furaha ya namna ya ajabu, kwamba Msukuma anaweza kuwa Shinyanga au anaweza kuwa Mwanza, akasafiri akaenda hata mikoa ya kusini, akaishi kana kwamba yuko Usukumani na sio kwenye mkoa wake. Hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwa baba wa taifa alikijenga, akatujengea Watanzania, na tumuenzi kwa kuendeleza huo umoja, upendo na amani aliyotuachia.
Watanzania ni kitu kimoja, tofauti na nchi zingine. Watanzania tunajivunia kwa utanzania wetu. Mwalimu alituasa kuwa watu wamoja na kukemea sana swala la udini.
Rushwa pia aliikemea na kuipinga vikali. Bado Watanzania wanamkumbuka na wanasema katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ni vema kumuenzi baba wa taifa kwa kuchagua viongozi wazalendo na watakaokemea rushwa.
Na hao wanapokuwa wanachaguliwa kwa ajili ya ngazi mbalimbali, wanatakiwa wajifunze, wajaribu kuangalia, isifike tu hatua ni kwamba tunasema Nyerere Day. Nyerere Day, nini maana ya Nyerere Day? Tunamwenzi vipi baba wa taifa? Baba wa taifa tunamwenzi vipi? Kwa kumaanisha ni nini? Baba wa taifa alionekana ni kama kweli ni baba wa taifa, alikuwa anagusa kila familia. Unyanyasaji ulikuwa haupo.
La kujifunza kutokana na uongozi wake ni kuwaweka viongozi watakaosimamia taifa kwa ujumla, viongozi mahiri watakaokuwa na moyo wa kusema kwamba hili likiharibika tutakuwa tumeyumba wote kwa ujumla.
Kweli Mwalimu Nyerere alikuwa hapendelei rushwa, alikuwa anataka kila mwananchi apate haki yake.
Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mpigania uhuru wa nchi ya Tanzania, kiongozi shupavu na mzalendo. Hakika Watanzania bado wanakukumbuka na kukuenzi kwa mazuri uliyoyaacha ambayo ni alama ya kipekee. Elizabeth Charles, Star TV, Shinyanga.